Anaweza kushikia pale mahali ametoka nje ya nchi, mwingine amshikia mwenzake. Kwa hiyo hata kama deputy ameondoka, gavana anaweza kutekeleza zile kazi za deputy pia, maanake yeye anampatia deputy wake mamlaka fulani ambayo sasa kama yeye hayuko, anaweza yale mamlaka akaregesha kwake akaendelea nayo. Pale yeye atakuwa hayuko, pia anaweza kumwambia deputy wake, tafadhali tarehe hii mpaka tarehe hii nitakuwa siko kwenye kaunti.
Magavana
Kwa hiyo wewe unaweza kuchukua nafasi hii ukaendelea kufanya yale majukumu ambayo mimi ningeyafanya kama gavana. Hiyo ni sawa kabisa, sioni tofauti, sioni kwamba hati hakuna kuelewana hapo.
labda katika dakika ambazo zimesalia, maanake najua ni kidogo zaidi kabla sijaondoka, kuna swala ambalo magavana wamelia zaidi endapo ni swala la mgao, licha ya bunge la seneti kupitisha na kupendekeza zaidi pesa ziwe nyingi kidogo katika serikali za kaunti. Pesa hizi magavana kwa mara nyingi wamelia kwamba zinafika kuchelewa, wakati mwingine unapata hata kupangia ile miradi ambayo inahitajika inakuwa ni kibarua kwao, na nikawa nikifikiria nao wakati huu tuko na broad based, ni wakati wa kutafuta mwafaka wa kuhakikisha kwamba hili linatatuliwa mara moja. Najua Rais William Ruto mara nyingi amesema nimekuwa katika kipaumbele kuhakikisha kwamba kaunti zinapata pesa zake kwa awamu na kwa mapema.
Ndio, na mimi nakubaliana na huo huo msemo ya kwamba Rais Ruto, Dr. Samoei Arap Ruto, yeye akiwa pamoja na baba wamekuwa kama team. Wao ni team sasa. Na msemo kama huo ni kwamba wamehakikisha ama wamehakikishia wananchi ya kwamba hizi pesa zitakuwa zikienda katika kaunti wakati unaotakikana. Kwa hiyo mimi nina imani ya kwamba pesa ambazo zimekuwa zikichelewa, na huwa zinachelewa, saa ingine zinachelewa sana mpaka zinaenda dakika ya mwisho ambapo mtu hawezi kutumia hizo pesa na akamaliza. Kwa hiyo nasema tu ya kwamba pesa za ugatuzi ni pesa ambazo zinatakana ziende haraka iwezekanavyo na zitolewe kwa wakati ambao unatakikana. Na vile vile tunasema pesa zikichelewa ndio pia maendeleo yanazidi kuchelewa. Hatutaki kuchelewa na maendeleo sisi. Tunataka tupate hospitali nzuri, tunataka tupate barabara nzuri, napata wakulima wapate mazao mazuri, tunataka barabara nzuri. Kwa hiyo tunasema ya kwamba hizi pesa ambazo zinatakana kwenda katika serikali zetu za ugatuzi ni lazima zipatikane kwa muhula wa karibu sana, sawa sawa na vile inavyotakikana. Kuchelewesha pesa ni makosa, kuchelewesha pesa hata ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Nataka kuuliza tu serikali hii ambayo hivi sasa tunajua inaongozwa na Rais Ruto, ya? Tunajua ya kwamba hii ni broad based, na sisi tumeweka mikataba yetu pale kwamba mojawapo ni kwamba tusiweze kuchelewesha pesa kama hizi. Manake ukichelewesha pesa kama hizi vitu vingi sana vinaharibika, na vile vile pia zikiwa zitaenda in time zinaweza kusaidia zaidi pale ambapo pangekuwa pameharibika. A stitch in